E bwana, umewahi kuwa muhanga wa kudukuliwa akaunti zako za mitandao ya simu ama kudukuliwa simu yako ama kompyuta? Inawezekana tayari amekwisha kukuta, lakini hata wewe ambaye hayajakukuta haya, nikwambie tu haya mambo hayamkuti mbuzi, bali yanatukuta sisi haswa ambao tunapenda sana kutumia mitandao pamoja na vifaa hivi vya electronic. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kwenda kukujuza kuhusiana huyu mtu mdukuzi, njia wanazotumia wadukuzi na namna ambavyo tunaweza kujilinda na hawa wadukuzi. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Karibu sana, karibu sana nikupe elimu. Japo inawezekana isiwe kwa ukubwa huo, lakini angalau nitakwenda kukupa mwanga kuhusiana na hichi kitu ambacho nimepanga kukwambia siku ya leo. Tutamwangalia mdukuzi, tutaangalia njia wanazotumia wadukuzi, lakini pia namna ambavyo tunaweza kujilinda. Bwana, kabla sijaendelea ni kukumbushe kwamba hakikisha umesubscribe channel yetu hii ya YouTube, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Hapo utatupata, utapata mengi zaidi, elimu kubwa zaidi inapatikana kupitia kurasa zetu hizo za mitandao ya kijamii. Sasa twende moja kwa moja tukamwangalie haka, ama kwa lugha sanifu ya Kiswahili anafahamika kama mdukuzi. Bwana, hawa ni watu wanaotumia ujuzi wao wa teknolojia ya mawasiliano, yani information technology, kuingia kwenye mifumo au mitandao bila idhini ya wahusika, na lengo lao kubwa ni kwenda kufanya uhalifu. Of course hawana jambo jingine ambalo wanataka kulifanya, kwa sababu kudukua tu akaunti ya mtu ama simu ya mtu ama kompyuta ya mtu, huo tayari ni uhalifu, na ukiingia kule utakachokwenda kukifanya ama kwa hakika kwa 100% kitakuwa ni uhalifu. Na nikwambie kitu, hackers wanapojaribu kupata password ama nywila huwa hawakisii tu password moja baada nyingine kwenye sehemu ile ya kuandika password ama nywila. Badala yake wanatumia chombo cha program kinachofahamika kama Toolbox of Software and Database. Hichi bwana kinawasaidia kubaini nywila ambazo zinaweza kufanya kazi kwenye sehemu ya kuandikia nywila ama kama ambavyo tumezoea password. Bana, password nyingi ambazo hawa wadukuzi huzipata mara nyingi huibiwa kutokana na uvunjaji mkubwa wa data katika huduma maarufu za mitandao kama vile LinkedIn, eBay na Adobe. Bwana, data zinapovuja, mamilioni ya rekodi za password zinaibiwa katika uvunjaji huo na kukusanywa moja kwa moja katika hifadhi data kubwa, yani large database. Bwana, nikwambie tu, tovuti zisizojulikana pia hudukuliwa mara kwa mara kwa sababu ya itifaki duni za usalama, yani poor security protocol. Bwana, swali ambalo unaweza kujiuliza, hackers ama wadukuzi wanafanyaje ili kudukua tovuti kama hizi? Nazungumzia hiyo mitandao sasa. Bwana, hutumia kitu ambacho kinaitwa dampo za data kutekeleza, ambapo anakuwa amepata sifa zote ama kila kitu ambacho anakihitaji ambacho kinaweza kumsaidia kudukua. Na njia hii bwana inaitwa credential stuffing, ambapo hutumia program au bots ambazo hizi bots au program hufanya kazi moja tu ya kupima moja kwa moja kila mchanganyiko wa jina, yani username pamoja na password kwenye database, ili kuona ikiwa kuna yoyote ambayo inaweza kufanya kazi na ikafanikisha yeye kuingia kwenye mahali ambapo anataka kuingia, kwenye mtandao, inawezekana kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengine kama hayo. Au hackers ama hawa wadukuzi anaweza kujua anwani yako ya barua pepe ama namba yako ya simu, kwa wale ambao tunatumia namba za simu kujiunga kwenye mitandao kama Facebook na mitandao mingine. Anaweza akawa na email ama akawa na namba yako ya simu uliojiunga kwenye mitandao. Anaweza kutumia njia ya password spraying. Unaweza ukawa unaniuliza password spraying ni nini? Bwana, password spraying ni kitendo cha hackers kutumia zile password maarufu. Kama na wewe ni mmoja ambao unatumia hizi password maarufu, naweza kukupa chache hapa. Baadhi ya hizo password maarufu ni kama vile 1234 ASDF, 123456 ABC 123, Monkey, Michael ama 0000 ama neno admin au 1234. Kuna ninja, kuna password, kuna 111, kuna football, kuna neno I love you, kuna 12345678, kuna Jesus, kuna welcome, kuna sunshine na mengine kama hayo, ama mwaka wa kuzaliwa. Inaweza ikawa rahisi kwa mtu kufahamu mwaka wako wa kuzaliwa na akahisi pia inawezekana hiyo ndiyo ikawa password yako. Sasa mimi ni kushauri usitumie aina hizi za password ambazo ni vitu maarufu. Inakuwa ni rahisi kwa haka kuweza kukisia na kuweza kuingia kwenye anwani yako ama kwenye mtandao wako wa kijamii.
Kwa mujibu wa Akamai, kuna angalau majaribio milioni 280 ya kuingia kwa nia mbaya, malware login attempt kwa siku, ikijumlisha majaribio 300,000 ya kuingia kwa sasa kutoka kwa botnet moja. Na pia usisahau kuhusu ulaghai ama kwa lugha ya kitaalamu inafahamika kama phishing. Kwa hifadhi data kubwa, yani large database zilizojaa anwani za barua pepe, ni rahisi sana kwa hackers ambao ndio hawa wadukuzi kutuma mamilioni ya barua pepe kila siku, na mara nyingi barua pepe hizi hujifanya kuwa ni huduma halali kama vile benki na taasisi nyingine kubwa kubwa, ili kudanganya watu waweze kutoa taarifa zao binafsi. Mtu anaweza kubofya barua pepe na kupelekwa moja kwa moja kwenye ukurasa mwingine wa kuingia, na hapo ataweza kuona sehemu ya kulogin, yani anatakiwa kuingiza taarifa zake mbalimbali ili aweze kulogin kwenye hiyo peji. Unaonekana kuwa ni ukurasa halali, lakini ukweli ni kwamba hackers huchukua taarifa zako, yani credential, na kuzitumia kwa manufaa yake binafsi. Kwa hiyo kingine unachotakiwa kufanya ni kuwa makini na hizo email ambazo zinatumwa ama linki zinatumwa kwenye inbox yako. Hakikisha kwamba una uhakika na huyo mtu ambaye amekutumia. Usije tu ukafungua zile link na kwenda kulog in kwenye ukurasa ambao utakwenda kuona, kwa sababu hacker watachukua zile taarifa zako na kuweza kuidukua akaunti yako kwa urahisi. Hackers wanaingiaje kwenye mifumo ya kompyuta au simu yako? Hili ni swala jingine. Unaweza kukuta simu inakuwa nzito, kompyuta imelock na mambo mengine kama hayo. Bwana, ni rahisi sana kwa kutumia credential stuffing ama password spraying kama ambavyo nimekuelezea, na ulaghai mwingine kama vile phishing, ili kujaribu kupata sifa halali, valid credential, na kuweza kuiba akaunti ya mtu yeyote yule mtandaoni ama kuingia na kupata access ya kompyuta yako ama simu yako. Lakini kuna njia nyingine pia ambazo hackers wanaweza kujaribu kuiba taarifa zako. Wakati mwingine barua pepe za ulaghai huwa na program hatari au program hasidi ambazo hizi zinafahamika kama malicious software au malware katika attachment ama linki ambazo watakutumia. Na unapopakua hizo document ambazo zinakuwa na program hasidi, malicious software, au kufungua hizo linki, inaweza kuwa rahisi kwao kupata access ya simu yako ama kompyuta yako, ama kupata access ya akaunti yako ya mitandao mbalimbali ya kijamii. Au watu wanaweza kupakua ransomware. Unaweza ukaniuliza ransomware ni kitu gani? Ransomware bwana, hizi ni program ambazo unapozipakua zinaingia kwenye simu yako alafu zina install ama kompyuta yako zina install, ambapo zinampa uwezo hackers wa kuweza kupata taarifa zako, kuzichukua, kuzilock ama kufanya vyovyote vile, na mwisho wa siku atakuomba umtumie pesa ili aweze kuachia kompyuta yako, simu yako ama taarifa zako ambazo tayari anakuwa ameweza kuzilock. Ukiachana na kutumia ransomware, ikiwa mtu anaweza kufikia simu yako au kompyuta yako, kuna uwezekano mkubwa mtu huyo pia akaweza kuingia kwenye simu yako ama kompyuta yako aka login direct kwa kutumia kifaa chako. Bwana, ukiandika password yako mahali inapoweza kupatikana kwa urahisi, hackers anakuwa hapati tabu yoyote ya kuingia kwenye kompyuta yako ama simu yako na kuweza kufanya uhalifu. Unaweza kujuaje kama umedukuliwa? Hili ni swali jingine ambalo unaweza ukajiuliza. Bwana, password yako itakuwa haifanyi kazi kwa sababu hackers wanapopata tu akaunti yako mara moja hubadilisha password na kukufanya ushindwe kuingia kwenye akaunti yako. Ikiwa password yako ya kawaida haifanyi kazi, huenda tayari wewe umekwisha dukuliwa. Na unaweza ukajuaje kwenye simu yako ama kompyuta yako imedukuliwa? Utendaji wa polepole wa kompyuta au simu yako. Ni kawaida sana kushuhudia kompyuta au simu yako ikichelewa kwa muda, lakini kitendo cha kushuka kwa ghafla kunaweza kuwa ishara kwamba kompyuta au simu yako tayari imekwisha dukuliwa na program hasidi, stealing malware ya kuibia password. Hackers bwana huuza password zako na taarifa zako na kila kitu kwenye dark web, na hapo kuna hatari ya wizi wa utambulisho au ulaghai wa kifedha ambao unaweza kutumika kwa kutumia password zako ama taarifa zako ambazo hacker anakuwa amezipata. Unaweza ukajiuliza, hackers anaiba taarifa zangu za nini? Bana, hizo taarifa zinauzwa kwenye mtandao wa giza, dark web, kwa ajili ya watu wengine kutumia, na hiyo inaweza ikawa mbaya zaidi. Bana, wanaweza kukutumia pia ujumbe wa ransomware, ambapo kama pale ambapo nimekwambia, hacker wanaweza kutumia program hasidi malware ili kuficha faili zako na program zako na kukuzuia usipate nafasi mpaka uwape pesa ya kupata udhibiti tena wa kifaa chako ama rekodi zako ambazo zinakuwa kwenye kompyuta ama simu yako. Bana, Marafiki na wanafamilia hupokea jumbe za ajabu kutoka kwako mtandaoni. Hackers bwana, wakishaipata akaunti yako, mara nyingi watajaribu kuwalaghai marafiki zako, familia yako. Jihadhari sana endapo utasikia mtu amesema amepokea ujumbe wa ajabu kutoka kwenye akaunti yako. Bwana, unawezaje kuwazuia haka wasiingie kwenye akaunti yako? Bwana, wengi wetu si walengwa wakubwa sana wa hackers ama hawa wadukuzi, kwa sababu wengi si mamilionea, si watu maarufu, hatushikilii nyadhifa za juu serikalini au kwenye mashirika makubwa binafsi. Lakini hackers bwana, wanapenda sana tunda linaloning'inia ama kwa chini wanaita low hanging fruit. Mara nyingi bwana huiba kile ambacho ni rahisi kukipata. Kwa hiyo bwana, kama akaunti yako hautaiweka vizuri, kwa vyovyote tu hacker atakwenda kuiba, kwa sababu hackers wanapenda kile kitu ambacho ni rahisi kukipata na kukichukua, na kwa kutumia njia ambazo nimekuambia hapo, credential stuffing, password spraying ama kwa kutumia ransomware. Bwana, hizo ni njia maarufu sana kwa hackers, maana ni rahisi sana kwao kuiba data na kujipatia fedha pindi wakienda kuziuza huko kwenye dark web ama tovuti ya giza. Bwana, nikwambie tu usitumie password uliyokwisha kuitumia kwenye sehemu moja. Kwa mfano, umetumia password fulani kwenye Facebook, usitumie password hiyo kwenye email, usitumie password hiyo kwenye Instagram, usitumie password hiyo sehemu nyingine yoyote. Ukishatumia password moja, ukitaka kufungua kitu kingine ama akaunti nyingine, hakikisha unatumia password nyingine, kwa sababu hackers akipata akaunti moja atajaribu kwenye sehemu nyingine kama inafanya kazi, na itakuwa rahisi kudukua vitu vyako vyote ambavyo umetumia kwenye hiyo password moja. Bwana, kitu cha pili ambacho unaweza kufanya ni kuongeza uthibitishaji, ambapo kwenye Facebook pia hii ipo, kwenye mitandao mingine mbalimbali hii ipo. Unaweza kuongeza udhibiti wa akaunti yako. Hata hackers atapopata password yako atahitaji taarifa nyingine za ziada ili kuweza kuingia kwenye akaunti yako. Ikiwa hacker ataweza kupata username na password, bwana atahitaji maelezo ya ziada kuingia kwenye akaunti yako ambayo hacker anaweza kuwa hana uwezo wa kuyapata. Kuna zile taarifa ambazo huwa zinatumwa moja kwa moja kwenye simu. Kama kuna mtu anataka kubadilisha password kwenye akaunti yako ya Facebook, utatumiwa zile verification code ili kuthibitisha kwamba ni wewe. Kwa hiyo hacker hatakuwa na uwezo wa kuzipata zile. Na hakikisha haumtumii mtu hizo verification code sehemu yoyote ambapo zinakuja. Kuna wale ambao wapo sana kwenye Facebook, anakuambia bwana, kuna bahati nasibu ili uweze kupata zawadi, kuna namba zitatumwa kwenye simu yako, unatakiwa unitumie hizo. Bwana, ukimtumia hizo namba ujue tayari wewe umekwisha. Ikiwa huduma unayotumia itakwambia kuhusu uvunjaji wa data, unapewa taarifa bwana, kuna mtu anajaribu kuingia kwenye akaunti yako, unatakiwa ubadilishe password haraka inavyowezekana na kuweza kuzuia zuio lolote la udukuzi kwenye akaunti yako. Hayo ndio ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Hope kuna kitu utakuwa umekipata na kujifunza. Hakikisha unazingatia sana haya ambayo nimekwambia. Hakikisha hauingii kwenye linki ambazo utatumiwa. Hakikisha au download vitu ambavyo umetumiwa kwa mtu ambaye humfahamu. Wanakuwa na maneno matamu, maneno mazuri ya kukushawishi ili uweze kuingia kwenye linki hizo na kujaza maelezo yako ama kupakua vitu ambavyo watakuwa wamekutumia. Hope utakuwa umejifunza mengi sana. Mimi la ziada sina, ni hayo tu ambayo nimekuwa nayo kuhusiana na hawa wadukuzi. Yako mengi sana kuwahusu, lakini nimeamua kukupa machache ambayo yanaweza kukusaidia. Bwana Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi, asante mpaka wakati mwingine. Lakini hakikisha kabla video hii haijakwisha tayari umekwisha subscribe channel yetu ya YouTube na kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Asante na kwaheri kwa sasa.